Mchezo umetamatika FA kwa maana ya CRDB Federation Cup, mchezo wa ushindi wa goli 3-0. Pengine unazungumza nini baada ya kupata haya matokeo?
Yeah, sisi tulikuwa tunafanya tu masiara, tuna hamna userious mkubwa kihivyo. Kwa hiyo it's not big issue eti kushinda dhidi ya TMA tukaanza kupiga makelele. Hii ilikuwa tu ni kufanya warm up ambayo tulikatazwa juzi kufanya kule, tukazuiwa na mabouncer, ndio tumekuja kuifanya hapo. Japo kwao TMA walikuwa wako serious. Lakini sisi tulikuwa wala hatuna hiyo mood na nini, unamuona kabisa mwalimu anampa kila mchezaji nafasi, wale ambao walikuwa hawapati nafasi. Kwa hiyo hakukuwa na mechi ya tafu hivyo na nini. Kwa upande wetu sisi tulikuwa tunafanya tu warm up kama mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mechi yetu ya Dodoma Jiji Ijumaa. Kwa hiyo wala sio issue ya serious sana. Msiwaogopeshe watoto.
Wengi walitarajia kujiandaa wewe kwenda kumkabili Young Africans, pengine utakuja kuona kiwango cha juu ambacho wengi walitarajia, lakini kama ambavyo unasema mliingia kwa maana ya kwamba mnaingia kama kupasha tu misuli.
Exactly.
Lakini kuna namna moja ama nyingine wengi wameanza kuzungumza kuhusiana na Joshua Mutale, kiwango chake. Wewe unazungumza nini?
Mutale nafikiri huyu ndo mchezaji wa pili ataingia kwenye vita na mimi.
Mutale, Dudo.
Yeah. Yani kama hatojibadilisha kwa kweli, yani yule ni pro, ni mchezaji international.
Ndio.
Yes, kwa hiyo unatakiwa ukiwa mchezaji international unatakiwa uwaonyeshe watu ni kwa nini watu walipanda ndege wakamfuata. Yes, kwa hiyo mimi binafsi ni mtu ambaye pia nakerwa na aina ya kiwango chake ambacho anakionyesha. Kwa hiyo nakerwa sana sana, yani to be honest, sipendezwi na kiwango cha bwana Mutale. Yani Mutale anakimbia mara 800, anaanguka mara 400, anatoa pasi 3. Hicho ndio ambacho wao wanakifanya. Kwa hiyo kama kuna namna ambavyo viongozi kocha anaweza kumsaidia, hebu amsaidie. Tunatamani kuendelea kumuona kwa sababu tunaamini ni mchezaji mwenye talent kubwa sana. Sasa sijui hata amekumbwa na upepo wa kisulisuli, sijui ni nini. Yaani mimi nachoka.
Wakaombewe nu.
Vije kama walivyomfanyia Ateba.
Yule hata akiombewa maombi anaweza kadunda jamani. Hapana, yani mimi to be honest, yani ni mtu ambaye sipendezwi na kiwango cha Mutale. Yeah.
Watu wanasema leo umecheza na TMA lakini idadi ya magoli imekuwa chache.
Wao wanataka tufunge magoli mengi, anaenda wapi? Yaani hao magoli anaenda wapi? Yani tumuogopeshe mtoto watu, hata kesho tukutana barabarani akiliona basi la Simba aanze kukimbia. Tumecheza naye, sisi hatujacheza naye, sisi tulikuwa tunafanya mazoezi. Wachezaji wamekaa muda mrefu hawajafanya mazoezi. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja kufanya warm up na sisi tulikuwa kwenye hiyo hali ya kufanya warm up. Yeah, na ndio maana unaona kila mchezaji amepata nafasi ameonyesha. Leo mpaka Yusuf Kagoma kacheza beki, wewe uogope.
No.
Yaani Yusuf Kagoma kazima nyuma hapo. Kwa hiyo
Wewe unaungana na watu ambao walikuwa hawapendezi kile alichokuwa nakifanya Shomari Kapombe kama anapoteza muda, na watu walikuwa wanatamani kwa timu kama hii, pengine alitamani kuona yale zile mbio kwa maana kufanya pressing kubwa. Wewe una wanataka matokeo, kwa nini?
ya nini? Yaani kwa nini utumie?
Yani kwa nini iwe vile?
Ushaongoza goli 2, ushapata goli la 3. Kwani ukipata goli 10 unapata pointi ngapi? Si pointi 3?
Ila kutokana na mpinzani leo mliokutana naye.
Mwambie nisinishike.
Naweza kuwa Msimba mwenzako
Hapana, amelewa, afu mimi na watu ambao wamelewa ni vitu vitu tofauti.
na uko na saumu.
Very different. Yaani hata kama ningekuwa sijafunga.
Kwa hiyo
Yaani mimi na kitu kinaitwa pombe ni mbingu na ardhi.
hao wanaingia na chuki ya Joshua Mutale.
Nu kwa performance ya Simba Sport Club mnawataka lini?
Leo hatutaki, leo hatuangalii performance ya Simba. Sema mazoezi.
Mazoezi haya mnawataka lini?
Unaona Fadlu ameamua kutoa mazoezi Bunju aje kutuonyesha pa live. Tumeyaona, kumbe ndo wanauaga wanafanyaga hivi mazoezi. Tumeyaona.
Mazoezi haya mnawataka lini sasa upande?
Tarehe mpya tu ipangwe. Wakutizingua tena hatuendi.
Akizingua tena mmezamilia
Hatuendi. Sio tumedhamiria, tumeambiwa dabi haina kipengele. Ila cha kushangaa ndugu zetu tumegundua wanaogopa sana mbuzi kuliko Simba.
mbuzi. Sasa mbuzi si mbuzi zina tangu lini zinacheza?
Leo watoto si ndio anasema sijui eti mbuzi, sijui amekuja na mbuzi. Sasa wale kweli kweli wale majangili. Wale na vidume vimekaa pale vinaogopa mbuzi. Sasa mbuzi wangemfanya nini wale? Yaani mbuzi angewafanya nini? Yaani wamekaa wanatengeneza story, oh walikuja na mbuzi, mara sijui walikuja na basi na watu hao watu wafupi wote kimo kimoja wametokea nchi gani?
Au Kongo?
Labda inawezekana tumewakodisha Kongo. Kwa hiyo sometime wa propaganda ziwekwe pembeni, mpira uzungumze, sheria na kanuni zifuatwe. Mpira wetu unaongozwa kwa sheria na kanuni ndio zinatufanya tuko hapa. Leo hii tukianza maneno maneno bra bra, kila mtu yuko juu ya sheria, kila mtu yuko juu ya kanuni, hatutatengeneza timu bora, hatutatengeneza ligi yetu bora. Hii ni kwa ajili ya afya wa mpira wa Tanzania. Tukisema tuzungumzie ushabiki, kila mtu atavutia kwake. Lakini mwisho wa siku tunaziomba hizi timu mbili, Simba na Yanga, kidogo pia ziwahurumie mashabiki zake. Mashabiki wametoka mbali, shabiki amepoteza maisha.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mwisho wa siku haina afya kwa mpira wetu. Tukizungumzia kishabiki, tunasema kila mtu yuko sahihi kwa upande wake. Labda tukitaka kuzungumzia kishabiki. Sisi tumesema mwaka huu ni ubaya ubwela, hatucheki na wowote.
Na wenyewe sasa hivi wanatangaza, wanasema kama nyie mliwakimbia, wanasema kama nyie mliwakimbia huko FA mpinzani wenu Azam FC kaondoka, maana yake lazima mkutane naye.
Hawana huo ubavu. Hawana ubavu. Sawa, sisi tunataka tukutane naye, hatukatai, lakini ikipangwa tarehe mpya ya mechi, nakwambia majangili hawana ubavu wa kukimbia mechi.
Unasema wenyewe hawachezi tena.
Hawana huo ubavu bwana wewe, ulisikia huo ubavu ni Simba Sports.
Bwana.
Tuliambiwa dabi haina vipengele, wakaleta vipengele. Imagine mtu anakuletea kipengele cha mbuzi. Eti gari lilikuwa na mbuzi. Yaani mara watu wana kimo kimoja. Like seriously. Yaani watu wako serious. Okay, nyinyi vibouncer mmekaa hapo, mnaogopa mbuzi. Yaani mbuzi haya wale mabouncer wote, mbuzi wangewafanya nini?
Wazee wana kimo kama chako Kai.
Eti wazee wafupi. Hivi imagine sasa mzee mfupi na wewe bouncer. Kama yani watu yani wachawi ni wachawi tu. Yaani watu wamekalia uchawi kama ambavyo wao wanaloga ndio wanajua kwamba kila mtu anaweza kuloga. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kinatokea sasa hivi.
Alafu cha kushangaza mwezi mtukufu.
Eti si mnaona? Yaani wale hawajiamini. Wao unasema unalinda uwanja. Ina maana mimi nikiingia muda wote uwanja unakuwa nao wewe. Sasa unaleta kipengele cha nini? Wameleta vipengele wao. Sisi wale kwetu tunaita ni majangili tu.
Kwani K wale mbuzi walikuwa na nafasi kwenye mchezo?
Sasa au mbuzi tukiwaambia tuonyeshe picha wanazo? Yaani hiyo mbuzi wenyewe wametengeneza tu story. Okay, hata kama mbuzi wangekuwepo, mbuzi anacheza uwanjani? Yaani kuna vitu vingine ni vya hovyo kabisa. Yaani kuna vitu vingine haviujengi mpira wetu, vinauharibu. Imagine mtu anaenda na imagination kwamba watu wamekuja na mbuzi. Ukiambiwa muonyeshe huyo mbuzi yuko wapi, hakuna. Imagine mtu anakwambia basi limejaa watu wafupi. Haya, wewe umewaonaje na watu ni wafupi? Na basi liko tinted. Wewe umeonaje kama kuna watu wafupi? Kwa hiyo watu waache kutengeneza story. Hii inapelekea sisi tunakwenda kuharibu mpira wetu. Hatutengenezi brother. Tunakwenda kuharibu kwa sababu leo hii amefanya Simba na Yanga. Ndio majiant kwenye huu mpira Tanzania, si ndio? Kesho atafanya Namungo na Coastal Union. Utamfanya nini? Mtu akigoma kuja uwanjani atapigwa faini. Na mtu akigoma kumzuia mtu asifanye mazoezi anapigwa faini. Kesho pia Coast atamzuia Namungo asifanye mazoezi siku moja kabla ya mechi, si ndio?
Ndio.
Ni kanuni na sheria ndio imeweka. Kwa hiyo tuziheshimu mamlaka, tuache mamlaka zifanye kazi yake. Nimeona yale majarida yao matatu. Umeona alivyo hawana akili. Na hawajawahi kushinda kesi. Mechi ikipangwa tarehe watakuja na watacheza. Hawajawahi kushinda kesi yoyote toka kuanzishwa kwa klabu inaitwa Majangili ama Nyuma Mwiko FC. Hawajawahi kushinda mechi yoyote. Watu toka Young Africa, Young si ni watoto, si ndio?
Vijana.
Vijana. Haya, ukiuliza neno Yanga limetoka wapi watakujibu nini? Hawajui. Toka ianzishwe hiyo klabu yao mpaka leo hawajawahi kushinda kesi yoyote. Hata hii yenyewe hawawezi kushinda.
Sio na
Wataleta tu timu uwanjani kitapigwa. Kwa sababu mwisho wa siku watachagua wao.
Watalainika tu.
Na siku ile tuliwashangaa sana. Umeona alivyo kwamba ujue kwamba ni akili ni wawili. Wametia gari mafuta, wametoka zao Avic Town, wameenda mpaka Mbwe. Na sisi
wanasema wanatafuta.
hatujapenda kwa sababu wamekuja saa 6 mchana, wametafuta nini? Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanataka kutufungulisha.
Wanataka kipigo saa 10.
Wangekuja saa 10. Si wanajimudu.
Kwa hiyo kama sasa hivi unatangaza sasa kwamba kama wanautaka waje saa 10.
Tunasubiri tarehe mpya ya bodi ya ligi, wataje tarehe mpya, tukutane. Sisi tunachosubiri tarehe mpya. Sisi tumedhamiria safari hii ubaya ubwela, hatucheki na wowote. Wanavyotaka si tunataka. Yaani wakienda kuloga tunaloga, wakiomba Mungu pia sisi wenyewe tunaomba dua.
Watu wengi.